We jamani, watu wangu, Slay Queen. Hey, jamani, hawa watu haezi pea watu amani. Hmm? The moment mtu ako hai, the moment mtu amekufa, bado ma Slay Queen wanasumbua. Guys, venye mnajua marathon world record holder Kelvin Kiptum aliweza kutuacha. And let me tell you guys, hii yani ni kitu yenye imeuma the whole world, yani ni watu wanaomboleza kila kona ya dunia. Let me tell you guys, so kuna huu mrembo anaitwa Jaira Jaira mwenye mnaona hapa kwa hii picha. Hii picha yenye mnaona hapa amepigwa na huyu jamaa anaitwa Kelvin Kiptum. Huyu msichana anajiita Jaira Jaira, hivyo ndivyo anajiita. And let me tell you guys, after kifo ya Kiptum tuliona bibi yake na tukaona bibi yake akihojiwa na media tofauti tofauti. Akaongea, akasema venye alipokea news and what happened after that. Akaenda up to the scene na akapata kuwa bwanake ametolewa pale na amepelekwa mochari. Huyo ni bibi yake. Bibi yake akaongea kuhusu yeye na watoto wake, na pia baba ya Kelvin Kiptum pia aliongea akasema Kiptum kuwa ako na watoto wawili. And that was it, guys. Sasa kuna huu mrembo anajiita Jaira Jaira, guys. Maslay Queen jamani. Mm? Awa Maslay Queen jamani, imagine bwana akiwa hai bibi hana amani, bwana akikufa pia hatapata amani. 'Cause let me tell you guys, right now, jana Kiptum ndio alikuwa na trend. Saizi sasa huu msichana anajiita Jaira Jaira ndio ana trend kila mahali, kila kona. Ukienda Facebook, ukienda Twitter, ukienda wapi, yeye ndio ana trend. Mm? Na venye anakuja anasema kuwa yeye pia yeye ni bibi yake. Mm? Si ati wako na watoto, but anasema mimi na Kiptum tumekuwa wapenzi, we have been lovers, sisi ni wapenzi kabisa. Na akatoa picha akaeka. And kuna video ingine nitawaekea hapa, akasema kuwa I wish angejua hiyo gift yenye alipewa na Kiptum ndio ilikuwa gift yake ya mwisho ya kumwambia bye bye, hakujua. Mm? Guys, what do you think of this so-called Slay Queen? Unafikiria aje? Mm? For sure guys, acheni niwaambie, sometimes it's good to keep quiet. Mm? 'Cause yani imagine huo bibi ameachiwa watoto, ah? Ni mtu mwenye amekuwa very close. We uko pale, we ni Slay Queen, unajua huyu mtu amekuwa na bibi. Mm? You don't have something to lose. Imagine bibi yake ako pale, ako na watoto, ametupa bwanake, watoto wake wamebaki bila baba, na wewe uko pale unajaribu tu kukuja kunini kwa social media ndio watu wakutambue. Guys, this is very very sad. Yani ni kitu yenye inauma kuona familia ya Kiptum pale wanaomboleza, na msichana kama huyu, she don't care, hajali familia inaenda nini, it's going through a lot, she don't care. Mm? Anakuja kuwaongezea stress zingine huyu mwanamke. Let me tell you guys, sometimes nasemanga mambo zingine huwa zina happen, tunaona tu kama ni hivi hivi ama kama ni mchezo. Maybe this girl amekuwa pale, you never know. Maybe amekuwa akiongelesha huu bibi ya Kiptum vibaya, you never know. Maybe huyu bibi amekuwa na stress juu ya bwanake kukuwa na msichana mwingine, you never know. Hiyo machozi inafikisha huyu mwanaume kupata ajali kama hii. Sometimes mambo zingine, if you are married, ni poa kuachana na mambo mengine. If you are married, ni poa at least kwanza una focus na familia yako. Saizi huyo mama mwenye ameachwa na watoto analia juu ya watoto. Sasa nako ka Slay Queen kengine hapa kanakaa kashetani ka mtu. Hmm? Kashetani ka devil kanajitokezea.
Saizi ati yeye hata sasa ndio ana trade. Ati I have lost. Ukweli ume lost cause even us Kenyans we have lost. But kama wewe umekuwa ukinyaduliwa tu pale na kuumiza mtu mwingine, it's good unanyamaza. Tulia. Venye tu hakuwa amepost. Let me tell you guys, huyu msichana hakuwa amepost hizi picha. Saizi ndio amepost cause anaona venye kunaenda. Cause maybe anafikiria kuna kitu atagawiwa. Cause maybe anafikiria atataburiwa na mtu. No one, no one. Saizi watu wanafikiria venye hao watoto wa Kiptum watasoma. Wanafikiria venye hao watoto wa Kiptum watakuwa wanakula na wakunywe. Wanafikiria huu Kiptum venye alikuwa ameahidi babake kumjengea nyumba, nyumba nzuri. Watu saizi they are wondering. Cause huyu jamaa alikuwa amepromise kuwa ata break record tena. Sasa nao itabreakiwa na nani? That's how we are. Yani hiyo ndio mambo yenye inatusumbua. What happened? Hiyo ndio mambo inatusumbua. Si ati ka Slay Queen kanakuja hapa kujitokeza. Jamani, hawa ma Slay Queen. Guys, what do you think? What do you think? The moment mtu amekufa, hawa ma Slay Queen hawatokezeangi. But goja mtu akufe tu sa. Hiyo time wanaanza kupost, especially kama wanajua mtu alikuwa na pesa. Hiyo time ndio utaona wanaanza kupost picha zao. Na before hakuwa na post. Mbona hakuwa amepost hizo picha akiwa hai? Cause alikuwa amefichwa kama bangi. Mtu anakaa tu hapo, anakukula, anakutumia na anakuficha kama bangi. Hakuna mtu anakujua. But the moment anakufa, ndio mtu kama huyu anapata guts za kutoa hizo picha na kuzipost kwa social media. Na yeye mwenyewe alikuwa amefichwa. Sasa hata nani anajiaibisha? Nani anajiaibisha? Ni yeye tu. Cause huyu jamaa amekuwa akimtumia. Hange post picha akiwa hai. Kwa nini? Kitu ya kwanza, huyu jamaa alikuwa ana protect familia yake. Huyu jamaa ni mtu mwenye alikuwa anapenda familia yake sana. And that's why huyu msichana hange post. Cause huyu jamaa alikuwa ana protect familia. Yaani ni mtu alikuwa mtu wa familia. Ni mtu alikuwa na value sana bibi yake. Hata akimtumia vibaya. Alimtumia akijua, yani si ati ako kwa maisha yake. So guys, acheni niwaambie, Slay Queen tafadhali. Kama unatumiwa, kaa tu hapo utumiwe kabisa hata dakika ya mwisho. Unakubali tu. Hizi picha sidhani huyu msichana sijui mbona alizitoa, I don't know. Especially saa hizi watu wana mourn, especially saa hizi familia yake wako na uchungu. Babake, mamake, guys, mlisikia babake akisema hawana mtoto mwingine, walikuwa tu na huyu peke yake. Alafu kashetani kengine hapa ile time wanalia ndio kanakuja kujiekesha hizo picha zake hapo kwa social media. So guys, it's very very sad. Na we, hii Kenya yetu iko na mambo. Mambo ni mengi, wakati ni mchache. Guys, see you in the next video tafadhalini.